بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله السميع البصير غافر الزلات ومقيل العثرات، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا وهو العليم الخبير. وأشهد أن لا إله في الوجود بحق سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته واستشعروا دائما وأبدا مراقبة الله لكم، واحذروا من الذنوب والمعاصي في السر والعلن. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni baada ya kuhusia nafsi yangu, ittaqullah, mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqati, ukweli wa kumuogopa. Wastashiru daima, na daima hisini katika mioyo yenu muraqabati llahi lakum, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaraqib na anawaona. Na chukueni tahadhari kutokana na maasi na madhambi, fi sirri wal alan, ikiwa ni madhambi ya siri au ikiwa ni ya dhahiri. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, alafu kisha kila nafsi italipwa malipo yake kamili kutokana na matendo yaliyofanya katika mgongo huu wa ardhi. Wa hum la yudhlamun, na wala hatutakuwa wenye kudhulumiwa. Wama dhalamahum Allahu walakin kanu anfusahum yadhlimun, na Allah hakuwadhulumu kwa lolote, lakini walizidhulumu wenyewe nafsi zao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad amara Allahu subhanahu ibadahu bita'atihi, Allah amewaamrisha waja wake wamtii, wahadharahum min ma'siyatihi, na akawatahadharisha na kumwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabayana fi kitabihi ma hasala lilmujahirin bidhunubi walmaasi min aladhabi wannakal, na akaeka wazi na bayana katika kitabu chake yale yaliyowasibu wale wenye kudhihirisha madhambi yao miongoni mwa adhabu zilizokuwa kali. Na akaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha min aqibati dhunub, kutokana na mwisho mbaya wa madhambi na maasi tunayoyafanya, wa khatariha ala alfardi walmujtama, na ukhatari uliokuwepo wa haya madhambi na maasi kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kiujumla. Laqad asbahna fi zamanina baadhi an-nas yatasahalun, tupo katika zama ambazo baadhi yetu wanachukulia wepesi madhambi wanaoyafanya, wanaona kawaida na mazoea walioyazoea. Wa asbaha min abnai almuslimin, na kukapatikana miongoni mwa watoto wa Kiislamu, wa nisaihim, na wanawake wa Kiislamu, man yujahiru bidhambi, miongoni mwa watu wanaodhihirisha madhambi yao na maasi yao, wakaanna shay'an lam yakun, kana kwamba vile jambo halikuwepo wala halina tatizo lolote. Akadhihirisha mmoja madhambi anayoyafanya, akayaweka bayana, akayafanya bila ya hofu ya aina yoyote, bali imekuwa ni kawaida.
Wa minhum man yastahinu bidhunubi wal maasi, na wapo miongoni mwa wanaodogosha madhambi. Dogo hili halina neno, wakadogosha madhambi wakayaona madogo, alafu watu hawa wakadumu katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarahu yahdhur wa yanshur wa yad'u li amakin alfujuri walfisq, utamwona huyu anahudhuria na anasambaza, bali anawaita watu kuja katika sehemu ya uchafu na madhambi. Wayubarizu Allah, na anampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala wazi wazi, anapingana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi na madhambi anayoyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akatahadharisha min aqibati almujaharati bidhunub, mwisho mbaya wa yule mwenye kudhihirisha madhambi, akayadogosha madhambi yake akaona la kawaida. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafun illa almujahirun, umma wangu wote ni wenye kusamehewa madhambi yao isipokuwa wale wanaodhihirisha madhambi yao wakayafanya bila ya hofu wala aibu wala fedheha wala kusuta nafsi yao, wakaona ni kawaida wakayafanya. Hawa hawatosamehewa madhambi yao. Madhambi na maasi yana athari kubwa katika maisha yetu, kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kiujumla. Khutba yetu ya leo tuzungumzie hizi athari za madhambi ambayo tunayoyafanya. Huenda mmoja wetu akazinduka na huenda yule aliyeghafilika akakumbuka. Awalan, athari ya kwanza ya madhambi na maasi, annaha tuhdithu fil ardi anwa'an min alfasad fil ma wal hawa wazuru' wathimar wa ghairiha. La kwanza, madhambi na maasi yanasababisha uharibifu, ikiwa ni katika maji, ikiwa ni katika hewa, ikiwa ni katika mavuno, ikiwa ni katika matunda, ikiwa ni katika biashara, na mambo mingi sana yanapatikana ndani yake uharibifu na ufisadi kwa sababu ya maasi na dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, imedhihiri ufisadi na uharibifu barani na baharini, nchi kavu na baharini, kote kumedhihiri uharibifu na ufisadi. Kwa sababu gani? Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya madhambi walioyafanya watu, ndiyo sababu ya uharibifu na ufisadi. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, Allah anawaonjesha miongoni mwa yale madhambi walioyafanya, anawapa adhabu ili wapate kurejea na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, amepokea hadithi hii kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema ya ma'shara almuhajirin, anawazungumzisha muhajirin waliotoka Makka kuja Madina. Khamsu khisal a'udhu billahi an tudrikuhun, mambo matano haya na waombea kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkakutana nayo mkayadiriki mkayafikia. Miongoni mwa hayo mambo matano akasema moja, wama dhaharatil fahisha fi qaumin hatta a'lanu biha, na hakukudhihiri uchafu wala dhambi wala asi madhambi ya aina yoyote miongoni mwa watu, hata a'lanu biha, mpaka wakalitangaza waziwazi. Ikawa dhambi latangazwa dhahiri mbele za watu na halionekani tena kama dhambi. Illa btulu bitawa'in wal awja', isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mtihani watu hawa na mabalaa ya kila aina ya maradhi na kila maumivu watapewa hao. Allati lam takun fi aslafihim alladhina madha, maradhi na misukosuko na matatizo na mabalaa ambayo hayakuwepo hapo kabla miongoni mwa waliotangulia.
Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dhaharatil maasi, maasi yakadhihiri mbele za watu, yakawa bayana, watu hawajifichi tena. Kamkuta mmoja anawasha mziki hadharani, ni bajaji ni bodaboda, mziki kawa, wala haisi kama dhambi, ni jambo la kawaida, tushazoea. Ukamkuta mwanamke anatoka uchi anatembea njiani, wala hahisi tena kama dhambi. Ukamkuta mmoja anabeti anacheza kamari, wala haoni aibu wala fedheha, wala hahisi kama dhambi asla. Bali mwingine ukamkuta analewa na wala hahisi kama dhambi, yani dhahara uchafu ukadhihiri ukawa bayana wazi. Fi ummati, katika umma wangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema illa ammahumullahu bi'adhabin min indi, isipokuwa Allah atawateremshia adhabu kutoka kwake. Thania, miongoni mwa athari za madhambi, la pili, min alasbabi aljalibatu lisakhati llah, ni miongoni mwa sababu zinazosababisha ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wa hulul iqabihi, na akawateremshia adhabu na mateso. Kahuduthi zalazilu lmudmira, kama vile mtetemeko ya ardhi inayotokea ikavunjavunja majumba na kila sehemu ikaharibu. Wal aasiru alqasifa, au upepo uliokuwa mkali ukaja ukapeperusha na kubomoa kila kitu, na vimbunga vya aina tofauti vikapatikana. Walhurub, na vita ambavyo ndani yake ikamwagika damu na kuuliwa watu. Walamradhu alfataka, na yakapatikana maradhi yenye kuangamiza, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lam takun fi aslafihim, mambo haya hayakuwepo kabla ya hapo awali, hayakuwepo kwa waliotangulia. Kila siku maradhi yaja mengine tofauti tofauti. Falmaasi tuzilu ni'am, tambua kwanza maasi na madhambi yanaondosha neema, na madhambi na maasi yanaleta balaa na matatizo. Ma nuzila balaa illa bidhamb wa ma rufia illa bitauba, hakuteremka balaa lolote isipokuwa kwa sababu ya dhambi, na hakukuondoshwa kwa balaa lolote likaondolewa isipokuwa kwa sababu ya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa asdaqul qailin, anasema wama asabakum min musiba, na hamkusibiwa nyinyi miongoni mwa msiba wa aina yoyote, miongoni mwa mtihani wa aina yoyote, fabima kasabat aidikum, isipokuwa ni kwa sababu ya yale mliyoyachuma kwa mikono yenu, kwa sababu ya madhambi yenu. Wayafu an kathir, na Allah anasamehe mengi. Hatuchukulii kwa madhambi yote, lakini tukisibiwa na mtihani wowote, fabima kasabat aidina, usitafute wa kumlaumu na kumtuhumu, rejea nafsi yako, wapi umeharibu. Kuna mcha Mungu mmoja alikuwa na biashara yake dukani, ni mtu mwenye dini yake na uchamungu wake. Akaja anayekuja kununua ni mwanamke, ikatokea nafsi ikamghafilika, akampelekea mkono, akamshika, alafu haraka akakumbuka, akaacha. Alladhina idha faalu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Hata wacha Mungu wafanya madhambi, lakini haraka wanazinduka na kurejea kwa Allah na wanatubu kwa madhambi yao. Akainua mkono wake haraka. Jioni akalifunga duka lake, akarejea nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta mke wake kakasirika sana. Kakasirishwa na kitu gani? Habari imemfikia, hakuna aliyekuwepo. Kwa nini kakasirika?
Akamfuata mke wake akamuuliza, mbona leo hauko sawa, umekasirishwa na kitu gani? Akasema, yule kijana anayetuchotea maji akiingia ndani unamjua? Kawaida kila siku akitaka kuingia hupiga hodi kwa sauti ili mimi niingie zangu chumbani au nijifiche, yeye aingie aeke maji aondoke zake. Leo kaingia hajapiga hodi, na alivyokuja akanishika mkono alafu akaondoka. Yule mcha Mungu akasema, alhamdulillah, sikuendelea yule mwanamke kumshika mkono kule, nikafanya mengine, nimejilinda na maasi kule, Allah akanihifadhia mke wangu nyumbani. Tasawar lau kama ingeendelea kule. Maasi yana athari katika maisha yetu. Unapofanya maasi na madhambi ya aina yoyote, wallahi thumma wallah, tambua litarejea kwako, si kwa mke wako basi kwa watoto wako, si kwa watoto wako basi kwa wazazi wako, au kwa biashara yako, au kwa mambo yako, au hata kwa mwili wako ukasibiwa na maradhi. Hakadha almaasi, na hivyo ndivyo yalivyo maasi, yana athari katika maisha yetu, lakini wachache wanaojua hivyo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, la yashrabanna nasun, watakuja watu katika zama za umma wangu huu, la yashraban, watakunywa min ummati alkhamr, miongoni mwa umma wangu watakunywa pombe, yusammunaha bighairi ismiha, alafu hii pombe wataibadilisha, wataipa jina ambalo si jina lake, hawaiiti tena pombe. Utasikia mmoja asifia anasema yule ni mnywaji. Mnywaji wa nini? Sema mlevi. Utamkuta mwingine akwambia yule mtu wa maji. Hakuna mtu wa maji, yule ni mtu wa pombe. Yusammunaha bighairi ismiha, watapea majina vitu vya haramu, watavibadilisha majina ili ipungue ukali wake. Riba ikaitwa faida na kamari ikaitwa ni njia ya kufanikiwa. Hakuna njia nyingine ya kufanikiwa isipokuwa ubeti haraka, ndiyo shortcut ya maisha ya kufanikiwa. Na mmoja akizini utasikia kateleza tu, hakuna kuteleza kazini. Yusammunaha bighairi ismiha, wanatoa majina ya madhambi na maasi, sio majina yake tena. Watashikamana na miziki hawa na wanawake wenye kucheza yatamaya, wanawake wenye kuyumbayumba na kukatika. Miongoni mwa umma wangu watakuja watu hawa. Allah atakavyofanya, yakhsifu Allahu bihimul ardh, Allah ataipanua hii ardhi na kuwakandamiza katika hii ardhi. Wayajalu minhum alqiradata walkhanazir, maulamaa wanasema hakikatan, kiukweli hasa watageuzwa baadhi ya watu wakawa ni kama masokwe au vile manguruwe. Wakasema la madii hisi, kiukweli watabadilika kama faala Allahu alyahud, kama Allah alivyowafanyia Mayahudi ashabu sabt, wale watu wa siku ya Jumamosi. Walqissa mawjuda fi alquran, na kisa hichi kipo katika Qurani ya ashabu sabt. Thalithan, jambo la tatu miongoni mwa athari za madhambi, yusibuhu dhul, mwenye kufanya maasi na madhambi atasibiwa na udhalili na unyonge, fi dunya wal akhirah, katika maisha ya duniani na akhira. Ni jambo ambalo halikwepeki, kwa sababu wamemkhalifu yule mwenye kutukuza watu, Allah subhanahu wa ta'ala al-Muizz, mwenye kuwainua watu, wakaenda kinyume na amri zake na wakaenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wajaala dhulla, na akajalia udhalili, wasighar, na udogo na unyonge, ala man khalafa amri, kwa yule atakayeenda kinyume na amri yangu. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayejifananisha na watu basi yeye ni miongoni mwao hao watu. Al-Hasan al-Basri anasema pale alipowaona wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Yatakabbarun, wanafanya kibri juu ya vipando vyao na farasi zao, farasi wao. Kwa zama zetu tutasema wanafanya kibri wale wenye kumwasi Allah juu ya magari yao ya kifahari, wakajiona bora wao kuliko wengine, wakitembea na farasi kwa mwendo uliokuwa mzuri, wakiinua vifua vyao, wakijiona wao bora, na ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema innahum, kwa hakika wao hawa, wa in taqtaqat bihimul bighal, hata kama punda wao ni wenye kugonga kwato zao katika ardhi, wahamlajat bihimul baradhin, na farasi wao wakatembea vizuri kwa kuyumba kulia na kushoto, mkawadhania wako kwenye kheri na utukufu. Fa inna dhulla almasiyati la yufariqu qulubahum, hakika udhalili wa maasi haukai mbali na mioyo yao. Aba Allah, Allah hawezi kuridhika, Allah anakataa, illa an yudhilla man asa, isipokuwa amdhalilishe na amdogoshe yule mwenye kumuasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Rabian, miongoni mwa athari za madhambi la nne, sababu fi hirmanihi min arrizqi wa barakatihi, ni miongoni mwa sababu ya riziki ikawa finyu na baraka ikapotea katika riziki. Kwa kiwango unachomtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kwa kiwango baraka katika riziki yako inapatikana, na kwa kiwango unavyomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kwa kiwango baraka inapotea katika riziki yako. Wallahi, kuna watu mishahara yao 200,000, 300,000, lakini mambo yao yote yaenda vizuri, na kuna watu mishahara yao mamilioni, tarehe 15 hana tena kitu, atafuta kumkopa nani? Mali haina riziki. Kila siku analolifanya halitimii, kila analolianza halifiki mwisho. Mali haina riziki, riziki ile haina baraka. Kathiru minna, wengi wetu tunadhania baraka ni wingi. Baraka sio wingi. Huenda mali ikawa nyingi, lakini haina baraka, haina kheri ndani yake. Na huenda mali ikawa kidogo na riziki ikawa ndogo, lakini ikawa na baraka, ukafanya mambo yako yote ya muhimu unayoyahitaji. Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiyo anapoondoa neema zake, Allah ndiyo anapoondoa baraka katika riziki. Fattaqullaha ibadallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ittaqullaha wa'adhimuhu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Fi qulubikum wa khafuhu jalla wa ala, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika mioyo yenu. Waraqibuhu fi khalawatikum, na mchungeni Allah subhanahu wa ta'ala katika faragha zenu. Watafakkaru fi wuqufikum baina yadayhi, na fikirieni daima pale mtakaposimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhshau yawma la yajzi walidun an waladi, na iogopeni siku ambayo mzazi hatomnufaisha mwanawe, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatomnufaisha baba yake kwa lolote.
Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni haki na ya kweli. Fala taghurannakum alhayatu dunya, basi msidanganyike na msimingie kwenye uongo wa maisha ya duniani, msihadaike na maisha ya duniani. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala msihadaike na chenye kuwahadaa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia watu wa Yemen Saba, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana li sabain fi maskanihim aya, hakika ilikuwa kwa watu wa Saba kule nchini Yemen, kabila hili la Saba nchini Yemen, fi maskanihim aya, katika makazi yao ni dalili ya uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majumba yao na ufahari wao na wanaoyamiliki ni dalili ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jannatan an yamini wa shimal, mashamba mawili na mabustani makubwa mawili waliokuwa nayo kuliani na kushotoni kwao. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, wakaamrishwa na Allah akamwambia, kulu min rizqi rabbikum, kuleni hii riziki inayotoka kwa Allah miongoni mwa matunda yaliyokuwa mazuri na mavuno mengi yaliyopatikana na maji na riziki iliyokuwa kubwa. Washkurula, na msisahau kumshukuru, kumshukuru kwa maneno na kumshukuru kwa vitendo. Baldatun tayyiba, ni mji uliokuwa mzuri wenye hewa iliyokuwa safi na mchanga uliokuwa bora. Wa rabbun ghafur, na mola wao ni msamehevu kwao wao. Walichofanya ni nini baada ya neema zote hizo walizopewa? Fa'aradhu, wakapinga, wakampa mgongo Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake. Walivyofanya hivyo, walivyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa arsalna alaihim saila al-arim, Allah sema tukawateremshia na kuwapelekea mafuriko yaliyokuwa na nguvu mno. Wabadalnahum bijannatayhim jannatain, na tukawabadilishia mashamba yao mawili yaliyokuwa na kheri, tukawapa mashamba mengine ambayo hakuna matunda ndani yake, au yanapatikana matunda yaliyokuwa machungu yenye ladha iliyokuwa mbaya. Dhawatai ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, wakapewa matunda yaliyokuwa makali ndani yake, na miti mingine ikapatikana haizai tena matunda, na mavuno hayakupatikana, na maji yakapotea, na maisha yakawa magumu. Wakapewa mikunazi iliyoota ambayo ina miba iliyokuwa mikali. Yote haya yaliyowasibu baada ya nini? Fa'aradu, wakapinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma nazala bala illa bidhamb, ili liweke akilini mwako. Waja wema waliotangulia alikuwa mmoja akisibiwa na mtihani wa aina yoyote, hukaa kitako akajirejea nafsi yake, mimi kwa nimefanya dhambi gani? Nimekosea wapi? Hakai akatuhumu watu, aituhumu nafsi yake, kwa sababu waliitambua na waliielewa vizuri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hamkusibiwa na msiba wa aina yoyote isipokuwa ni kwa machumo ya mikono yenu wenyewe, sio kwa sababu ya fulani wala alla, bali wallah, kama atatokea mtu akikudhuru, anaweza kukudhuru ikiwa Allah hajamruhusu akudhuru. Fulani anifanyie ubaya, rejea nafsi yako, kwa nini Allah alimruhusu anifanyie ubaya? Watakiwa uone mkono wa Allah katika kila jambo, utambue mkono wa Allah upo katika kila kitu, na hapo ndiyo imani itakapokamilika, na hapo ndiyo kweli umemjua Mola wako, na hapo ndiyo utakapoirejea nafsi yako.
Huenda mmoja akajiuliza akasema, mimi nasali, nafunga, nafanya mambo ya kheri, sina dhambi kubwa ninalofanya. Hunaka minadhunub, kuna madhambi mengine ya moyoni, haya ambayo ndiyo wengi wetu hatuyalahidh, hatuyagundui madhambi haya. Unapopita na gari yako njiani au na pikipiki yako, ukamwona mwenzako anatembea kwa miguu, ukajihisi tu moyoni, mimi bora kuliko yeye yule, hana hata kipando. Maasi, madhambi hayo umefanya, umehisi ukaona kama ni dhambi hilo umelifanya. Unapompigia simu ndugu yako akawa hapokei, alafu ukasema huyu siku hizi ajiona, dhambi umelifanya, lakini umehisi kama umelifanya. Kuna madhambi yanayofungamana na moyo, hayo ndiyo ya hatari zaidi, kwa sababu moyoni ndipo anapokuangalia Allah subhanahu wa ta'ala, anauangalia moyo wako zaidi. Kuna nini katika moyo? Kuna kibir, kuna hasad, kuna chuki, kuna uhasama, kuna ugomvi, kuna kujiona. Ikawa ni hatari kwako wewe. Tambueni hili la mwisho, baraka itaondoka pale utakapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila rabbikum, na tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu, wastaghfiruhu, na muombeni msamaha kwa makosa mliyoyafanya. Mimma salafa minkum fi salifi layam, fasaidu man tanabbaha watab, mwenye furaha na aliyefanikiwa ni yule atakayezinduka akatanabahika, alafu akatubu na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washaqiyu man ghafala wastamara ala almaasi, na mwenye tabu na mashaka na matatizo ni yule ambaye ataghafilika na baada ya leo akaamua bado aendelee na madhambi yake na maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman ittabaa hudai fala yadhillu wala yashqa, atakayefata muongozo wangu huyo hatopotea wala hatopata tabu. Waman a'rada an dhikri, na yoyote atakayempa ugongo dhikri yangu akapinga na akaenda kinyume na makumbusho yangu na amri zangu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu ataishi maisha ya dhiki katika mgongo huu wa ardhi. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama ni kipofu yeye huyu, hakuiona haki. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, atamwelekea Mola wake atamwambia, Rabbi, kwa nini umenifufua mimi kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa naona vizuri? Allah atamjibu na kumwambia qala kadhalik, hivyo ndiyo hivyo hivyo, atatka ayatuna, zilikujia aya zetu na dalili zetu na hoja zetu, fanasitaha, ukazisahau na kuzipinga na usizifanyie kazi. Wakadhalika alyauma tunsa, basi na leo pia wewe umesahauliwa. Hadha wasallu wasallim ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Laqad amarakum Allahu bisalati wassalam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.